Na mbali na hayo ni kwamba agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kubuniwa kwa mswada utakaowazuia wafanyikazi wa umma kufanya biashara ya kibinafsi unaibua hisia za mjadala mkali ulioshuhudiwa bungeni mwaka 1971.
Na ingawa baadhi ya wabunge wakati huo wakiwemo Burudi Nabwera walishindwa kuiangusha ripoti ya Ndegwa kuhusu taratibu za utendakazi na mishahara ya wafanyikazi wa umma, walioyaona wakati huo kuhusiana na hatari ya kero ya ufisadi leo hii imebainika miaka 47 baadaye.
Francis Gachuri analivalia njuga swala hilo.
Mr. President, sir.
Hapo jana katika kongamano la kupambana na ufisadi, Rais Uhuru Kenyatta alijitosa mzima mzima kwenye swala nyeti la wafanyikazi wa umma kufanikisha ufisadi kwa kujishughulisha na biashara za kibinafsi, na akamwagiza mwanasheria mkuu Paul Kihara Kariuki kuandaa mswada utakaowazuia walioajiriwa na serikali kushiriki biashara.
State and public officers will have a simple choice: serve in the public arena or go and do private business.
Miaka 47 iliyopita, bunge liliidhinisha ripoti ya tume iliyoongozwa na Duncan Ndegwa. Mojawapo wa mapendekezo yaliyokuwa kwenye ripoti hiyo ni kuwaruhusu wafanyikazi wa umma kufanya biashara za kibinafsi japo kwa mpango. Lakini mzee Burudi Nabwera aliye na umri wa miaka 92 alikuwa miongoni mwa wabunge waliopinga pendekezo hilo. Hata hivyo, sauti zao zikazimwa na waliokuwa wengi.
Wakati wako mawaziri na wafanyakazi wa serikali wasiwe tena wanaendesha makampuni, kwa sababu wakiendesha makampuni sasa wanabishana na wafanya biashara. Na tukija wakati serikali inataka kandarasi zipewe watu, na hao wenyewe ndio wamesimamia hizo kandarasi za serikali ambazo zinapewa watu. Sasa wanapatia kampuni zao.
Si siri kuwa wengi wa wafanyikazi wa umma hushawishi utoaji wa zabuni katika taasisi na idara wanazosimamia huku wakijizolea pesa chungu nzima. Pia baadhi ya wafanyikazi wa umma wanamiliki kampuni zinazofanya biashara na serikali, swala ambalo rais amekiri kuwa limepiga jeki ufisadi.
Kwa hivyo kama ni polisi, jameni muamue. Wewe unataka kuwa mwenye matatu na ni sawa, lakini uniform weka chini.
Miaka iliyopita, mswada wa kuwazuia wafanyikazi wa serikali kushiriki biashara za kibinafsi ulipigwa teke bungeni, lakini hali huenda ikawa tofauti wakati huu.
We have talked to the AG this morning. By 12th of February, when we open Parliament, we want that law to be in place, so that you either work for county or national or judiciary or parliament, or you want to do business and stay at home.
Wafanyikazi wengi wametoka sekta ya kibinafsi walikokuwa wakipokea donge nono na kujiunga na serikali licha ya mishahara na marupurupu kuwa finyu, tofauti na hali ilivyokuwa miaka ya awali. Je, kunani?
Sasa kwa sababu kwa serikali ndio kuna mahali ya kupata pesa ambayo hata hujatoa jasho na unapata, ndio unaona watu wanakuja. Na hii ambayo tunazungumza, Attorney General akiturudishia sheria ile ambayo ninasema kufanya hiyo kazi hiyo, utaona wale watu hawatakuja kwa serikali tena. Sasa watakuja, watajua kiangazi imeingia huko.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.